Fanya kusubscribe tena ubofye kengele uweze kupata taarifa zetu zaidi. Idara ya huduma za habari maelezo nchini Tanzania chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imetoa taarifa kwa vyombo vya habari. Mamlaka aliyopewa mkurugenzi wa huduma ya habari za maelezo Gerson Msigwa ameandika taarifa na kueleza kuwa kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha namba 9B cha sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 nimeamua kusitisha kwa muda wa siku 30 leseni ya uchapishaji na usambazaji wa gazeti la Raia Mwema kuanzia kesho, yani Septemba 6 mwaka 2021. Uamuzi wa kusitisha leseni za gazeti ya Raia Mwema unatokana na mwenendo wa mtindo wa uandishi wa habari na makala ambazo kwa kiasi kikubwa unakiuka misingi ya maadili ya taaluma ya habari kwa kufanya upotoshaji mara kwa mara wa taarifa na uchochezi bayana. Kwa kufanya hivyo, gazeti hili limekiuka masharti ya leseni lililopewa ambalo kwa kiasi kikubwa linaweza kuhatarisha usalama wa nchi kwa kuleta chuki miongoni mwa jamii na vile vile kuwafanya wananchi waichukie serikali na viongozi wake. Mifano michache ya habari na makala ambazo kwa kiasi kikubwa zilikiuka masharti ya leseni, msingi na maadili ya taaluma ya uandishi wa habari ni pamoja na gazeti namba 844 la tarehe 21 Agosti mwaka 2021 lililochapisha habari iliyokuwa na kichwa cha habari kisemacho maumivu mapya 17. Katika habari hii gazeti lilikwenda kinyume na vifungu namba 52 C, A, C na D na E pamoja na 54(1) vya sheria ya huduma ya habari namba 12 ya mwaka 2016 kwa kuchapisha na kusambaza habari zinazoleta taharuki miongoni mwa jamii na wananchi kwa kuonesha kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawaletea wananchi kwa kuweka tozo 17 za kazi mbalimbali za wasanii. Na kwamba hiyo haitoshi, gazeti la Raia Mwema toleo namba 853 ukurasa wa kwanza na kuendelea ukurasa wa tatu na wa nne iliandika habari yenye kichwa kisemacho Hamza wa CCM hatari. Kwanza kuonekana dhahiri kukosa weledi na udanganyifu kwa gazeti hilo lililotolewa Septemba 3, liliandikwa limetolewa Agasti 3 mwaka 2021. Katika habari hiyo linawanukuu watu wawili walioitwa wakurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Manumba, mara likamtaja DCI Wambura. Katika hukumu hiyo ambayo imetolewa kutoka habari maelezo, inaeleza pia gazeti hilo lilitaka kuaminisha umma kuwa Hamza ni mwanachama wa CCM ama kiongozi wa CCM ama chama tawala bila kuwa na uthibitisho usioacha shaka yoyote, jambo ambalo linaweza kuleta chuki miongoni mwa wanachama wa CCM na makundi mengine ya jamii, huku likijua kuwa kuandika habari hiyo ni kinyume cha kifungu namba 50 ya kipengele cha kwanza B, D na E na kifungu cha namba 52 kipengele A, E na L cha sheria ya huduma za habari namba 12 mwaka 2016. Hali kadhalika gazeti hilo toleo namba 853 ukurasa wa kwanza na kuendelea ukurasa wa tatu liliandika habari yenye kichwa kisemacho DC kizimbani akidaiwa milioni 100. Habari hii ilikosa weledi na maadili ya uandishi wa habari, kwani kichwa cha habari hiyo hakikushabihiana na maudhui yaliyoandikwa katika habari hiyo, kwa kuonesha kuwa DC anayezungumzwa yupo madarakani, wakati mwandishi alijua kuwa anamzungumzia DC ambaye tayari alikuwa ameshastaafu. Ofisi ya mkurugenzi wa idara ya huduma ya habari inaamini kuwa adhabu hii itawapa nafasi kuboresha masuala yanayohusu weledi wa uandishi wa habari na utekelezaji wa masuala yote yanayohusu uzingatiaji wa sheria, kanuni na maadili ya taaluma ya habari. Aidha, kwa mujibu wa kifungu namba 10 cha kwanza cha sheria ya huduma ya habari namba 12 ya mwaka 2016, ikiwa na wahusika hawataridhika na uamuzi wa mkurugenzi wa idara ya huduma ya habari, wanayo haki ya kukata rufaa kwa waziri mwenye dhamana ya habari ndani ya siku 30 tangu siku ya uamuzi uliotolewa. Gerson Msigwa ni mkurugenzi wa idara ya huduma ya habari, ametoa taarifa hii leo inayohusu kufungiwa kwa gazeti la Raia Mwema kwa muda wa siku 30. Likunda TV inakupa taarifa kwa wakati wote. Fanya kubofya kengele kwa taarifa zaidi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.